Quite unfortunate. To Kilifi now, where a year of agony, a husband unburied, and a community trapped in limbo. The deeply painful issue of ancestral land evictions continues to escalate, pushing families to the brink. Tonight, we uncover one heart-wrenching case in Kilifi South, where a loved one's body lies in a morgue 1 year on, held hostage by a land dispute, as goons stand guard over their fenced-off homes allegedly under police watch. Tobias Chanji reports on the human cost of Kenya's unresolved land crisis.
In Taliban village Mtepeni Ward, we meet Sidi Kalama, who could not hold back her tears as she narrated the agonizing situation preventing her late husband from being buried.
Sasa tunaangalia tuzike mtu wetu amekaa jiwe huko, hataki, anasema zikeni kwenu. Kwetu ni wapi? Na kwetu ni hapa.
Her husband, Kea Rimba, passed away exactly 1 year ago on July 20th, 2024. According to his son, John Rimba, the family now faces a mounting mortuary bill of 214,000 shillings.
Tukapata oda tu, wakapelekewa, wakakataa kutupatia polisi. Sasa sisi tunateseka mpaka hivi sasa tunaposema, hatujui tutafanyaje, na sijui rais atasimama kivipi mpaka turejee pale ndani, manake ule uchungu ambao tunao, manake baba amezaliwa pale, nino ndugu zake wote wamezaliwa hapo hapo na baba na wakazikwa hapo hapo, mpaka hapo ndani kuna makaburi yako hapo hapo ndani.
John tells me they are now forced to stay with friends as their own homes, once vibrant with life, are now heavily guarded. He points to this small makeshift structure here where a former homeowner now lives, a stark statement to the displacement.
Ken Chonga mbunge wetu alikuja mwenyewe kukuja angalia, na alipokuja angalia alikuwa kuna waziri na walikatazwa kuingia hapo ndani mpaka Ken Chonga alishikwa uta na waziri wasiingie hapo ndani.
Almost 200 families have been affected in Taliban village alone. As we spoke to them, tears flowed freely. Gabriel Katana, another victim, shared a chilling account of being forced to flee from police pressure at one point, highlighting the intimidation tactics at play.
Wakatoka na ule mama, walipotoka na ule madam, ndio mimi nikapata nafasi yani. Nilimaliza miezi 6 kabla kuona familia yangu kabisa, yani nasikia uchungu yani roho yangu.
Locals insist this land issue isn't new. It began a long time ago, and despite their pleas, it remains unresolved.
Hii ilianza kutoka mwaka wa 1991 wakati tulipokuja tukavunjiwa manyumba yetu. Hiyo wakati huo alivunjia familia peke yake, yani familia ya Kalama, Charo Rimba, Kea Rimba, Kajoji Rimba. Kule kwa majirani hakufika wakati huo.
Tangu hiyo kesi tuvunjiwe, hatujapata msaada. Je, haki iko wapi?
Bali kama polisi wewe umeambiwa utulinde, ulinde wananchi, DCI unaulinde haki za wananchi, mbona unatunyanyasa?
Several kilometers from Taliban village, our journey takes us to the Junju area, still in Kilifi South. Here, a new scene of despair unfolded. These men and women, once hopeful for a bountiful harvest, now face dashed dreams. Their crops and homes have been fenced off, and perhaps even more chillingly, spear-wielding men stand guard.
Chakula ambacho tulikuwa tunalima miaka hiyo yote, hata ukiangalia kwa mbele kule unaona ni mahindi yale, lakini sasa yako ndani ya fence, ndani ya ua, hatuwezi tuka access.
Sisi ni wanyonge na tuko hapa miaka karibu 100. Mimi mwenyewe nilizaliwa 1956. Babangu je, babu yangu je? Hawa ambao wanalilia haya ni mashamba yao, hakuna hata kaburi ya mtu wao mmoja.
They point fingers directly at the administration and the police, accusing them of standing by and doing nothing while their lives are turned upside down.
Yaani nasikia uchungu saa hii, hata watoto wangu kusoma hawasomi, watoto wangu kusoma hawasomi. Minazi ndio hiyo niangushe nazi ndio nipeleke pesa kwa shule, na minazi imefungiwa hapo ndani kwa waya. Yaani hata sijui nifanyeje saa hii, watoto wangu hawaendi shule.
Nikapata mama mwingine wa hapa nyumbani ananunua malimau kwa hiyo shamba yetu ambayo ni shamba yetu. Nikamuuliza, kwani wewe umeziwa na nani? Anasema hapo ndani kuna maaskari, hao maaskari ndio wanauza hayo malimau. Nikasema sasa sitotaka haki, nao mabwenyenye si walikuwa waje tuongee.
It is a tragic picture of communities caught in the crossfire of land disputes, struggling for justice, dignity, and the most basic right to bury their dead. Tobias Chanji, KTN, Kilifi County.